Billnass kumiliki gari ambazo sio za kwake. Ebana, mwanzoni mwa mwaka huu 2025 basi Billnass aliweza kuwa karibu na moja kati ya gari ambayo ni Range Rover. Hii ni moja kati ya gari ambayo ni ya gharama sana kwa hivi sasa, na ni gari ambayo kwa hapa kibongobongo heshima mtu anayeendesha lazima apewe popote pale alipo, na ipo wazi mpaka kwa hivi sasa. Basi Mwijaku amekuja kupinga jambo hili katika moja kati ya kipindi ambacho alikuwa anafanya pale Crown na kusema kwamba magari ambayo anamiliki Billnass sio magari yake. Je, ni magari ya nani? Mwijaku anaelezea kwa kusema kwamba haya magari yanapewa na wafanyabiashara kutoka katika nchi jirani. Yaani wafanyabiashara kutoka katika nchi jirani wanamkabidhi, na baada ya kumkabidhi yeye ndo anatumika kama mfanyabiashara wa magari hiyo. Anasema kwamba Harmonize ameshaiposti gari hiyo na kwa hivi sasa yupo nayo tayari. Yaani Harmonize yupo na hiyo gari. Lakini sasa katika siku ya jana ikawa tofauti. Billnass gari hiyo bado anayo na Harmonize gari hiyo bado anayo. Yaani Harmonize anayo ya kwake na Billnass anayo ya kwake. Kwa hiyo inakuja kuthibitisha kwamba Mwijaku kile ambacho alikiongea katika kati ya interview aliyokuwa anafanya pale Crown, basi yeye alikuwa anaongea uongo. Hapo ndipo mashabiki au watu wengi wakawa wanajipa majibu kwamba Mwijaku ni mwongo kwa nafasi kubwa sana, na hawezi kuwaaminisha watu ukweli na uongo ni upi, kwa sababu vingi anavyoviongea vinakuja kuthibitika na kuonekana katika media mbalimbali na katika sehemu mbalimbali kwamba ni uongo akile alichokisema. Kama hichi hapa amekosea na amesema uongo, labda apate nafasi nyingine tena ya kupata kuongea uongo. Mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.